Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na hii leo basi niruhusu apate kuendeleza pale tuliachia juma lililopita, ambapo tulikuwa tunaongea kuhusiana na swala hili la Mungu mlipiza kisasi. Kuna mpaka jina pale akapewa Mungu mlipiza kisasi, kwa sababu hata mwenyewe amesema kwamba a vengeance belongs to me. Kwa hivyo mwachie yeye. Wakati ambapo unafika mahali unapigana mwenyewe, ni kama humpatii nafasi ya kupigania. Wacha Mungu akupiganie, maana hajashindwa katika vita vyovyote. Kwa hivyo hata leo hatashindwa. Ana mpango mzuri nawe, kwa hiyo mtazamie na atakutenda wema. Naam, niruhusu pate kuendeleza pale katika kitabu. Nataka tuvuke, maana tulikuwa tunaongea kuhusiana na why invoke vengeance. Kwa nini basi tupate kuomba maombi ya kulipiza kisasi? Kwa nini tufike mahali tuambie Mungu, Mungu nilipizie kisasi? Tulisoma katika kitabu cha Zaburi, tumwona Daudi pale akimlilia Mungu, anakielezea akisema kwamba watu ambao ni waovu wanazidi kuwa watu wa Mungu, wanazidi kuwa wajane, mayatima, wasio na hatia, wanawatendea unyama. Kwa hivyo akawa analia akimwambia kwamba Mungu, ni wakati basi ukapate kuwa rais, ukapate kuinuka na kulipizia kisasi. Na nikawa nahisi kwamba kuna mtu ambaye una kilio, wasema kwamba Bwana, hapa nimefika, siwezi jipigania, nimejaribu, nimeshindwa. Bwana nisaidie, Bwana nipiganie. Iwe kwa jambo lolote lile, ni ombi langu kwamba Bwana huyu, Mungu huyu akupiganie kwa jina la Yesu Kristo. Niruhusu basi, unajua napenda pale ninaposoma Old Testament na New Testament tuseme kwamba Victor mebaki tu kwa Old Testament, labda hii ilipitwa na wakati. Hamna, nataka tupate kuelewa sote kwa pamoja. Naam. Niruhusu tukiendeleza pale katika sehemu hii, nikumbushe kwamba iwapo ndio unajiunga nasi, naomba kwamba uweze kusubscribe. Kama ulijiunga nasi kitambo na hujawahi subscribe, chini ya video hii hakikisha kwamba umesubscribe. Enda tu hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click notification bell, alama kengele iko hapa kando, then copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini. Kwa hiyo basi hakikisha kwamba umesubscribe. Alafu click thumbs up inamaanisha like. Now, niruhusu tuenende pale. Tulikuwa tunaongea kuhusu mbona Mungu basi why invoke vengeance? Mbona tufike? Kwani tuna hasira, tunataka kulipiza kisasi? Kwani unajua Mungu wetu ni mwingi mpole, mwingi wa upendo na kadhalika, lakini kwa nini basi nasi tufike mahali tufanye hayo? Tukaitambua wakati uliopita kwamba kwa sababu tunapoachia wale ambao ni watu waovu, tunapoacha Mungu anapoacha tu wakae pale, wanafanya mambo yao, wanaonekana kwa wanaendelea vizuri, wanaona ni kana kwamba Mungu haoni, Mungu hasikii, na hivyo basi wanaamua kuendelea zaidi na wanaua watu wasio na hatia, wanafanya vitendo vya ajabu ajabu. Kwa hivyo ndiposa ni vizuri vengeance, ni vizuri Mungu mlipiza kisasi atulipizie kisasi, atupiganie, maana vita si vyetu, si vya damu na nyama, atupiganie. Naam, why invoke vengeance also? Wacha tusome katika kitabu cha Luka, tusome Luke chapter 18. Nusu nianze ukisoma tukuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Kuna mambo mengi tu katika mistari hiyo 8 katika kitabu hiki cha Luka. Niruhusu tusome muda unavyoendelea kuturuhusu. Biblia inasema hivi: basi Yesu aliwasimulia mfano kuonyesha kwamba ni lazima kusali daima bila kukata tamaa. Bila kufaint, tuombe kila wakati. Kwa hivyo alikuwa anatoa mfano kuonyesha kwamba we need to pray continually. Lakini anapoongea kuhusu kwamba continually, anaonyesha mfano wa nini? Naam. Samahani. Verse 2. Alisema, katika mji mmoja kulikuwa na hakimu ambaye hakuwa anamcha Mungu wala kumjali binadamu. Ni hakimu lakini hamchi Mungu na hamjali binadamu. I care the less. Ako hapo. Then anasema katika mji huo huo kulikuwa pia na mama mmoja mjane ambaye alimwendea huyo hakimu mara nyingi akimwomba amtetee apate haki yake kutoka kwa adui zake. Katika lugha nyingine wanasema kwamba apate kumlipizia kisasi. Na anasema kwamba apate kwa avenge on her behalf. Soma King James Version tupate nasema hivyo, avenge on her behalf. Kwa hiyo basi Biblia inaonyesha, tuliongea mwanzoni, last time tuliongea kuhusu mjane, mama mjane anauawa, anafanyiwa dhihaka na mtu ambaye ni mwovu. Kwa hivyo ndio huyu mama mjane Biblia inaongea kuhusu. Naam. Kwa hivyo na adui yake. Kwa muda mrefu huyo hakimu hakupenda kumtetea huyo mjane, lakini mwishowe akajisemea, ingawa mimi simchi Mungu wala simjali binadamu, lakini kwa vile huyu mjane ananisumbua, nitamtetea, I will avenge for her, nitamlipizia kisasi. Hivyo ndio tafsiri nyingine ya Kiingereza sasa, nitamtetea, la sivyo ataendelea kufika hapa na mwisho atanichosha Kabisa. Kwa hivyo akaamua kumsaidia kwa sababu amesumbua sana, na inafananishwa na maombi. Maana tumeweza wale kusema maombi kwamba tunapoenda mbele zake Mungu tuombe pasipo kuzimia, pasipo kufifia, pasipo kuchoka. Na tukiomba tunaomba kwamba Mungu atulipizie kisasi. Maana huyu mama alikuwa anasema kwamba avenge for me, nilipizie kisasi, nitetee. Na alipoomba hivyo pole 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 pole, ikabidi wakati mmoja akaweza kumtetea, kwa sababu aliona huyu mama naye amekuwa too much. Na hivyo basi ni vizuri tukue too much kwa Mungu. Kama ni mambo ya maombi, acha tukue too much. Acha tukue too much kwa Mungu. Tuombe, tuombe, tuombe. Mtu mmoja alisema pray until something happens. Alafu sasa acha tusonge mstari wake wa 6. Biblia inasema vipi? Basi Bwana akaendelea kusema, sikieni jinsi alivyosema huyu hakimu mbaya. Yeye ni mbaya, lakini alivyosema. Je, ndio kusema Mungu hata wapigania, hata watetea, hata walipizia kisasi wale aliowachagua ambao wanamlilia mchana na usiku? Je, atakawia kuwatetea? Kwa Kiingereza inaweka vizuri sana. Nasema kwamba he will avenge speedily. Kwa haraka. Na waambieni yes, ndio hiyo. Na waambieni atawatetea, atawapigania, atawalipizia kisasi kwa upesi. Nasema pale upesi. Hata hivyo, je, kutakuwako na imani duniani wakati mwana wa mtu atakapokuja? Naam, ruhusu tufike tu pale. Anasema kwamba atawalipizia kisasi kwa upesi. Kwa hivyo Mungu ametufundisha kwamba tunahitaji kuomba pasipo kukoma. Tunahitaji tuombe kila wakati. Alafu pale mbele anaongeza mwanamke ambaye anaomba alipiziwe kisasi. Kwa hivyo kila ambacho nakujuza ni kwamba Mungu anataka tuombe Mungu atulipizie kisasi. Na anasema kama yule hakimu ambaye ni dhalimu, ambaye hampendi Mungu, hamjui Mungu, hata ajali binadamu, alifika mahali akalipizia mama kisasi, alifika mahali akamtetea huyu mama, alifika mahali akatenda haki kwa huyu mama. Je, Mungu je? Mungu ambaye si dhalimu, Mungu ambaye anajali wanadamu, Mungu ambaye itakuwaje wakati itaenda mbele zake kuomba usiku na mchana? Avenge for me. Kwa hivyo unapoomba mara moja, Mungu lipizie kisasi, haitoshi, tuendelee. Kwa hivyo ametufunza tuombe na tuombe, na Mungu naye Biblia inasema kwamba hata ngoja tuombe sana, he will avenge speedily, atatulipizia kisasi kwa haraka. Na asubuhi ya leo nahisi kuambia mtu kwamba unajua wakati mwingine unasema oh, Mungu, Mungu hivi. Hapana, kuna wakati, na tuendelee pale mbele. Biblia inasema vipi pia nitakuwa narifaa kwa mstari huo kwamba you should not suffer for a witch to live. Kwa hivyo sinapoangalia pale ni kwamba Mungu anasema yeye hatakuwa kama huyo hakimu ambaye ni dhalimu, yule ambaye hajali mwanadamu. Yeye Mungu ni Mungu na ni Mungu wa utofauti. Kwa hivyo basi yeye kabla uombe sana hivyo, endelea kuomba pasipo kukoma, lakini kabla ufike mbali sana hivyo, atakulipizia kisasi kwa haraka. Na asubuhi ya leo naomba Mungu nilipizie kisasi kwa haraka. Avenge for me speedily, O God, according to your word. Wacha Mungu akulipizie kisasi. Wewe mama ambaye ni mjane, wewe kijana mtoto ambaye ni yatima, wewe ambaye basi umefika mahali umeonekana kuwa mnyonge, kuna umeonekana kuwa wewe ni mdogo, hauna cha kusema, hauna godfather, hauna, hujabeba mairisi kama wengine, hujajipanga, hauna mganga eti. Kwa hivyo wanafika mahali wanakunyanyasa. May Jehovah Lord ambaye ni zaidi ya mganga, may he avenge for us speedily in Jesus name. Ifanyike kwa haraka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupiganie. Nazungumza nao ambao unanitizama, kuna vitu vimekusonga, kuna hali imekufinya, kuna biashara umeonewa, kuna hali imekusonga tu, umefunga biashara yako si kwa sababu ulishindwa, ni kwa sababu ya kuonewa. Ndoa yako imevunjika si kwa sababu eti mlikosana, ni kwa sababu tu ya kuonewa. Kuna mambo, kuna mtu alileta mshene akawagonganisha. May Jehovah Lord avenge for us speedily in Jesus name. Avenge for me speedily. Mungu akapata kulipizia kisasi. Mungu akapata kupigania mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo, sijui wapitia lipi, lakini ombi langu asubuhi ya leo, avenge for me speedily, nilipizie kisasi kwa haraka kwa jina la Yesu Kristo. Ni Mungu ambaye alitufunza, alisema kwamba tuombe pasipo kukoma. But then the next thing ni kuomba kuhusu kulipiza kisasi. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba yule mtesi wako, yule anayekutesa, yule ambaye anakupangia maovu, hatachoka. Anatumika na shetani. Shetani hachoki, my friend, hatachoka, ataendelea kupangia maovu na kupangia maovu na kupangia maovu. Lakini wakati basi tuombe Mungu akapata kulipizia kisasi, na ni Mungu mwaminifu. Najua kwamba takuwa napata kuendeleza zaidi, maana ni Mungu mkuu. Kuna wakati ambapo umefika, Mungu amewapa muda, na Mungu ni mwaminifu, huwa anapeana muda wa mtu kutubu na kadhalika, lakini akifika mahali, na nahisi huu ndio wakati, Umeteseka vya kutosha, umeumia vya kutosha, umelia vya kutosha. Hapana, ni wakati Mungu ashuke, kama vile tulisoma katika kitabu pale mwanzo last week kwamba Mungu ajitokeze, Mungu akapate kumanifest himself, show thyself O God. Zaidi kwamba Mungu ni wakati umefika Mungu kujitokeza na kutupigania, kutushughulikia, kutulipizia kisasi kwa jina la Yesu Kristo. Avenge for me speedily, O Lord, in Jesus name. Alitufunza tuombe pasipo kukoma. Kwa hivyo chochote kile ambacho kimekuja kinyume nasi, chochote kile kimekuja kinyume na ndoa zetu na kazi zetu, kimekuja kinyume na afya zetu na wazazi wetu na familia zetu, Mungu naomba kwamba may you avenge for us speedily in Jesus name. Amen. May that be your prayer. I don't know what you're going through, but may you pray that prayer. Na Mungu ni mwaminifu, atatimiza, maana ni andiko. Ni katika kitabu cha Luka tumesoma sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari huo wa 8. Mungu akubariki na akutende wema. Avenge for me speedily in Jesus name. Amen. VMM kipenda Victor Mandala, nikumbushe wapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane, tutiane moyo, tuelekezane. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Labda uko pale unasema mimi ningependa pia kuwa baraka kwa huduma hii, ningependa kusupport huduma hii. Pia nambari hiyo ndio unaweza kutumia 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. Mimi hapa ni VMM, nikukumbushe kwamba usiondoke kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna hapa chini tu kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click notification bell iko hapa kando, alama ya kengele, just click pale, alafu copy the link hapa juu and share. Kuna link, just highlight, copy and share, niweke comment yako kwa comment section ambayo iko hapa chini. Kwa hivyo Mungu akutende wema tunapozidi kwa pamoja kwenye Himizo, tuendeleze hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Ombi langu kwamba God may you avenge for us, avenge for me speedily in Jesus name. Amen. Ni maandiko, tuendeleze zaidi hapo kesho. Shalom, God bless you. Subscribe, eh? Bye bye.